Dozen Selection.
Yes, mambo vipi Tanzania? Big time bana, karibu sana Dozen Selection, ni time poa sana get to know. Mimi ni JP. Niko tayari kujuza, najua uko tayari pia nayo kuweza kuenjoy ile kinoma noma yani, au sio bana? Kama wewe ni shabiki wa Frida Amani na unakumbuka ngoma yake ambayo ilitoka mwaka 2019 ilikuwa inaitwa Pull Up, ilifanya poa sana, ilitoka tarehe 19 mwezi wa 4. Na ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa ni noma sana, ambayo producer wa kazi hiyo alikuwa ni SLIMSAL ambaye alifanya mchango mzima kwa mkali zaidi mule ndani, au sio bana? Ninayo story kuhusiana na beat ya ngoma hiyo ya Pull Up. Mpaka sasa hivi ni kwamba nimepiga story na SLIMSAL ambaye ni producer wa ngoma hiyo ya Pull Up ya Frida Amani, na ananijuza kwamba kumbe mwanzo beat ya Pull Up ya Frida Amani ilikuwa ni ya mtu mzima Godzilla. Marehemu Godzilla ni kwamba alikuwa anamiliki beat hiyo na alikuwa tayari kwenye maandalizi ya kuweza kufanya ngoma yake, lakini mwisho wa siku Frida Amani aliweza kuzimika na beat ambayo alikuwa ameikuta mule ndani kwa SLIMSAL, lakini ikawa imetokea bana akamruhusu kwamba pita nayo tu fresh, mimi nitampigia Godzilla ataweza kurekebisha sawa, au sio bana? Unaweza kuwa unafikiria ni kwamba ilikuwa vipi na ikawa ni rahisi kiasi gani kuweza kumshawishi Godzilla kuweza kukubali kumpatia beat Frida Amani. SLIMSAL kupitia Get Now atujuza vizuri kabisa ilikuwa vipi kuweza kumshawishi Godzilla kuweza kukubali kuweza kumpatia beat yake ambayo imetumika na Frida Amani kwenye ngoma ya Pull Up, kuweza kukubali kabisa kwamba fresh tu ichukue aweze kufanyia kazi.
Yaani hiyo story ya Zilla kuwa na beat ya Pull Up ya Frida kabla ya Frida Amani ni story fupi sana, hata sio ndefu. Yaani kwa sababu maongezi ya mimi na Zilla hayakuwa marefu, yani yalikuwa mafupi tu. Sio kwamba tulikaa labda akalalamika, no, hapana. Kwa hiyo hii beat alikuwa nayo, na kuna beat nyingi tu ambazo alikuwa nazo Zilla ambazo mpaka leo ninazo pia, nyingine hazijafanyika, alikuwa anazipenda. Na ndio mtu ambaye alikuwa mmoja kati ya watu, sio mtu pekee, ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anaonesha kunipa hope ya kwamba naweza nikawa producer mzuri na wasanii wanaweza wakaniamini kutumia beat zangu. Sababu alikuwa anazo, harekodi, lakini kila ukienda ana play ama anakupigia simu anakuambia hey, ile beat noma hivyo, hakuwa akirekodi. Kwa hiyo Frida alivyokutana naye studio session, ilivyomchezea ile beat akaipenda. Huwa mimi msanii hata kama mwingine amechukua hiyo beat, sawa? Labda kama wewe amechukua labda hiyo beat jana, lakini wewe amechukua labda beat muda mrefu, amekaa nayo, afu msanii mwingine akaja anataka kurekodi, siwezi kumzuia huyu artist kurekodi. Kwa hiyo Frida aliporekodi nikaona huu ni wimbo, nikampigia Zilla. Nikamwambia Zilla, ile beat ile kwa tuna aina yetu ya hiyo beat tunavyoita. Kwa sababu ile beat inavolia kwa kama unaipiga kwa mdomo. Kwa hiyo anaijua. Nikamwambia bana, ile beat da kuna mtu kafanyia bonge la track. Yule Zilla alichonijibu, yani Zilla alijibu kirahisi sana. Ah, it's cool man, it's cool man. Don't worry about that. You know we go hivyo. Unajua Zilla masiara masiara yake. Yani haikuwa ile sasa beat, hapana, haikuwa hivyo. Kwa hiyo yani ilikuwa ni simple sana. Ilikuwa ni simple sana. Alafu Zilla hawezi kumind beat. Zilla ana access na makochari, alikuwa na access na marehemu Pancho, ana access na maproducer kibao, kina Lama, amefanya kuna project Zilla na Lama ambazo mimi nazifahamu, zipo tu nyingi, nyingine hazijatoka, ambazo nyingine zilitoka kali. Kwa hiyo ana access na producers wengi. Umeona Mr. T nafikiri kipindi kile cha mwisho mwisho alifanya naye projects. Kwa hiyo haikuwa swala eti kwamba beat moja ndio yaweze labda kulalamika, no. Kwa hiyo ilikuwa simple sana. Rest in peace Zilla, by the way.